Za maisha na Saadati TV.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib bin Abdul Manaf bin Hashim bin Qusay bin Murrah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha ikhwatul kiram, uhayikum bi tahiyatul Islam mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo ndugu yenu nimetembelea kwenye kituo chetu hiki cha Al-Markaz Swalihin Wazo kwa shekhe wangu Shekhe Idi. Shekhe Idi ni mdau mkubwa sana wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, hususan sisi watu wa mkoa wa Dar es Salaam na hata watu wa Hamasa. Sasa Shekhe Idi hapa ana kituo chake hiki cha Daru Markaz Swalihin. Kituo hichi anashughulika sana na kulea mayatima, lakini Shekhe Idi sio mayatima tu, hata wajane amekuwa akihangaika nao. Kwa kifupi, Shekhe Idi ni mtu mwema sana, na hata sisi watu wa Jumuiya ya Maridhiano hajawahi kutuacha kwenye kutusaidia. Basi nimeona nije na mimi nimuone, nimsikilize, nizungumze naye, niseme mawili matatu, nikague kituo hiki kama kiongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, ambayo yeye huyu shekhe ni kiongozi wetu kwenye kata hii ya Wazo. Kituo hiki ni kikubwa na kazi anazofanya ni kubwa sana. Ni mtu ambaye anatakiwa kupongezwa. Anasema Mwenyezi Mungu, innal ladhina jahadu fina sanahdiyannahum subulana, wale ambao wanahangaika wanajihangaisha kwa ajili yangu, basi tuna namna yetu ya kuwalipa. Na huyu ndugu yetu na wenzake wanaomsaidia bila shaka wana namna nzuri sana ya kulipwa. Ndugu zangu, tulikuwa kwenye mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ambayo imekwisha, na leo tumeanza mwezi Shawwal. Tunasema ulikuwa ni mwezi ambao ndani yake Qur'ani nzima ni kama ndio imeshuka ikawa inatusomesha, kama inavyozungumzwa kule kuwa yatlu alaihim ayatihi, anawasomea aya zake, wayuzakihim, na kuwatakasa. Hayo ndio yalikuwa yakifanyika mwezi wa Ramadhani. Sasa tumeishi kwenye mwezi wa Ramadhani, wengi wetu tulikuwa hatuswali, tukaamua kuswali mwezi wa Ramadhani. Wengi wetu tulikuwa wazinifu, tukaamua kutokuzini mwezi wa Ramadhani. Wengi wetu tulikuwa wezi, tukaamua kutokuiba mwezi wa Ramadhani. Sasa ili athari za ile swaumu yako iwe imekubaliwa, tunakuhitaji au unahitajika wewe utoke na hali ile uende nayo nje ya Ramadhani. Nje ya Ramadhani unatakiwa usiache kuswali, kwa sababu kuswali ndiyo maisha yenyewe, kuswali ndiyo Uislamu wenyewe. Kwa hivyo kama wewe ni Muislamu, hukuwa ukiuabudu mwezi wa Ramadhani, wewe ulikuwa ukimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunakwambia onyesha hilo kivitendo baada ya mwezi kuwa umekwisha, kwa sababu kule mambo yako matatu: al-awwalu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, lakini wathani as-sala, wathalithu al-jihadu fi sabilillah. Sasa unaweza ukaiona ukitoka kutoa shahada tu swala. Alfarqu bainana wa bainahum as-sala, tofauti kati yetu sisi na makafiri, kati yetu sisi na wasio Waislamu ni kuswali. Basi kama ulikuwa unaswali Ramadhani, usiache kuswali baada ya Ramadhani, tena zidisha, ili iwe umepata athari ya ule mwezi wa Ramadhani. Lakini zaidi, ipiganie dini, ipiganie dini ndugu yangu. Zaidi uwe na tabia nzuri, kuwa na tabia nzuri, amiliana vizuri na watu. Kama ulikuwa husalimii watu, sasa zidisha, anza na uzidishe. Hiyo ina athari sana kwenye imani yako.
Mtume anasema la tadkhuluna aljanna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu hal adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbabtum ifshu salamu bainakum. Anasema hamtaingia peponi mmoja wenu hataingia mpaka muwe mmeamini, na hamtakuwa mmeamini mpaka muwe mmependana. Hal adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbabtum, niwaambieni jambo mimi ambalo ninyi mkiidumisha hilo mtapendana. Akasemaje? Ifshu salamu bainakum, sasa sambazanieni salamu baina yenu. Ukimsalimia mtu ndio mnampenda, upendo unaanzia hapo, ndio udugu unaanzia hapo. Sasa kama ulikuwa katika maisha yako huko kabla Ramadhani haijaja usalimii watu na hivi na hivi na hivi, ukaingia ndani ya Ramadhani ukaliendeleza, ukalianzisha hilo, ukadumu kwenye jambo hilo. Sasa umetoka, endeleza sasa, salimiana na watu, amiliana na watu vizuri. Dini yako inataka hivyo, kwa sababu Mtume hakuja kwenye maisha haya isipokuwa kwa ajili ya tabia njema. Sasa tabia njema unazipataje kama huwasalimii watu, husaidii watu, hujitoi kwa ajili ya mayatima kama wanaofanya ndugu zetu hapa? Asai ala almar'alat walmasakin kalmujahidi fi sabilillah, kujihangaisha na wajane na masikini sawa sawa na unapiga na vita wewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anasemaje? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Kama hamjui, nikupeni biashara, nayo ni kwanza kumwamini Mungu na mtume wake Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, halafu mkapigane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yaani mkaipigania dini hii. Kivipi? Biamwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na kwa nafsi zenu. Dhalikum khairun lakum, hilo kwenu ni bora. In kuntum taalamun, kama mlikuwa hamjui. Sasa jihadi si kutatuka kuinuka hapa na upanga wako na kwenda kupiga watu. Kuna jihadi nafsi, unapambana na nafsi yako kwa ajili ya kufanya ya watu ili Mungu afanye ya kwako. Kwa hiyo mambo ni muhimu na ni lazima tukifika na sehemu kama hizi tukumbushane, watu mpate kujua dini haiishi kwamba umefunga umemaliza. Dini inakutaka uwe mja mwema, uwe rafiki wa kila mtu, hata ambaye sio dini yako. Lazima muamilie naye jirani. In kuntum, wanasema yule kule kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu, ukiwa mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho usimuuzi jirani yako. Sasa jirani ametajwa dini hapo? Jirani hajatajwa dini hapo, jirani ni yoyote. Huwezi kuwa na mambo hayo yote ikiwa wewe miamala yako na watu si sawasawa. Sasa tunakumbushana kufanya wema kuna maana kubwa na kunaijenga akhera yako wewe. Fanya wema kwa kila mtu, sio wewe kwa sababu una swali ndio umemaliza. Haya yote unayafanya kwa ajili ya watu, haya unayafanya kwa ajili ya akhera yako, na vile vile hapa nyuma utakuwa umeacha. Inna nahnu nuhyiyu lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, sisi tunayaandika yote mnayoyafanya, tunayakusanya, mlioyatanguliza na mlioyaacha nyuma. Acha athari nzuri hapa nyuma. Ndugu yangu, basi nimezungumza vya kutosha, nimekuhimiza kubwa. Saadat TV. Saadat TV ni chombo chetu, kipo kwa ajili ya jamii. Ukipata muda kwa jambo lako lolote, usiache kuwatafuta Saadat TV, lakini usiache kwenye kituo hiki cha Markazi Swalihina. Unapopata 2000, 3000, 10,000, laki, milioni, waletee hawa watu. Hawa wanalea watoto wengi. Ukija kwa macho yako ni hapa Wazo, wala si mbali. Ukitoka hapo Kibo, sio hapo, Unasogea tu juu hapo, kuna kata kushoto, unakuwa umefika hapa. Hapa wanalelewa watoto na wanalelewa vizuri, tarbia vizuri sana. Uje utazama dini, watoto wanasoma hapa, dua zinafundishwa vizuri na watoto wenyewe dua wanazisoma na wanakuswalisha. Unangoja nini wewe kheri kama hii ndugu yangu? Njoo ushirikiane na wenzio hapa muweze kuiendeleza dini yetu, lakini zaidi muweze kuendeleza ubinadamu wetu. Mwenyezi Mungu anatuthibitishia sisi kwamba hayo yote tukiyafanya hakuna malipo mengine atakayotupa isipokuwa jannatun firdausi nuzula. Wallahu waliyu tawfiq. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran biistimaikum.